Boriti la anga.
Leo katika Wajuzi wa Mambo tumekuandalia historia ya mmoja wa mashujaa waliowahi kupita katika taifa hili la Tanzania. Wakati huo wa enzi za wakoloni. Kujua na kufahamu mengi kuhusu shujaa huyu, endelea kuungana nami mpaka pale tutakapofikia. Hapa namzungumzia mwamba aliyewahi kukaa chini ya maji kwa takribani saa 24. Huyu ni Kinjekitile Bokero Ngwale, jina maarufu zaidi katika historia ya Tanzania. Ni vigumu kuizungumzia historia ya vita vya Majimaji pasipo kumtaja shujaa huyu. Alizaliwa huko Ngarambe Umatumbi nchini Tanzania. Kuhusu tarehe, mwezi na mwaka aliozaliwa bado havijawekwa katika kumbukumbu sahihi. Alinyongwa mwezi Agosti mwaka 1905 na maafisa wa Ujerumani kwa kosa la uchochezi. Mwanzoni mwa karne ya 20 aliwashawishi watu katika ukanda wa kusini ya Tanzania kusimama kidete na kupambana dhidi ya mtutu wa bunduki wa Wajerumani waliokuwa wakitawala Tanganyika wakati wa ukoloni, akiwaahidi kuwalinda kwa maji ya miujiza. Mwanaume huyu anachukuliwa kama ishara ya upinzani dhidi ya utawala wa kikoloni wa Ujerumani nchini Tanzania. Alidai kwamba yeye ni roho na kwa sababu hiyo akawataka watu wa Tanganyika kuwapinga wakoloni, ambapo aliwapa maji aliyodai kuwa na dawa ambayo ingewafanya wasiweze kudhurika. Inaelezwa kwamba aliipata dawa hiyo kutoka kwa roho aliyejitokeza kwake katika umbile la nyoka, akamburuza Kinjekitile chini ya maji, na alipoibuka baada ya saa 24 alikuwa amekauka na akaanza kufanya utabiri. Anafahamika pia kwa kuyaunganisha makabila ya eneo hilo, na kadiri ujumbe wake ulivyozidi kusambaa, akachangia kuwa mtu wa kwanza kuleta utaifa katika ardhi ya Tanganyika. Anajulikana pia kwa kuwaambia wafuasi wake kwamba iwapo watatumia maji yake yaliyo na dawa, risasi za Wajerumani hazingewaingia, yaani zingeyeyuka. Pia anafahamika kwa kuwa mwanzilishi wa vita vya Majimaji, ingawa yeye mwenyewe alikufa kwa kunyongwa muda mfupi baada ya vuguvugu hilo kuanza. Kati ya mwaka 1905 mpaka 1907 vita hivyo vilishika kasi na vilikuwa mojawapo ya vita vikuu dhidi ya ukoloni barani Afrika. Na inakadiriwa kwamba kati ya watu 180,000 hadi 300,000 walifariki dunia wakati wa vita hivyo, huku sababu nyinginezo kama njaa na magonjwa zikichagiza zaidi watu kupukutika. Ulikuwa nami Khalid Abdallah katika makala hii ya Kinjekitile Ngwale. Tukutane tena katika makala ijayo. Asante.
Boriti la